Assalamu alaikum mtazamaji wa Alhuda TV na kukaribisha kwenye Iftar na Chef Maliha. Ni siku nyingine. Vipi hali yako? Mzima wewe? Saumu yako inaendelea vizuri? Kama kawaida nafahamika kama Sity Shan na nakukaribisha katika dakika hizi za Iftar na Chef Maliha. Iftar yenyewe na Chef Maliha yuko hapa pia, na pia usisahau leo tuko na wanafunzi, tuko na mashef wametulia pale kwa makini vizuri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Saumu yako vizuri? Umefunga?
Kabisa. Ya, kabisa. Nimefunga.
Mbona kama naona. Karibu. Hivi leo tutafanya nini?
Assalamu alaikum abemikwano mbala musiza. Leo watazamaji wendu wapenzi, ninaenda wapeleka katika nchi inaitwa Iran. Kwa hivyo leo tunaenda kupika chakula cha Irani ambayo inaitwa baghali polo.
Baghali polo.
Kabisa.
Nimepata.
Ndio umepata.
Sasa mtazamaji, tunaelekea jikoni, twende tukapike baghali polo. Unakijua wewe hicho chakula? Kaa makini.
Kwa hivyo utachukua iliki na kitunguu saumu, chambua, alafu tuanze kutwanga hapa ndani. Nami nitachukua dania ambaye nitazianza kuzikatakata. Unajua hii chakula cha Kiirani huwa yaliwa sana huko Iran. Kama vile Mombasa watu wanapenda kula pilau,
Pilau, biriani na
Wao wanapenda kula Baghali polo.
Baholi. Baghali polo.
Ni jina cha Kiarabu hiyo, cha Kipersian yani.
Sijui yamaanisha nini.
Ni mchele ambao umepikwa na dania na majani za nanaa.
No.
Yeah. Huwa inatoa harufu nzuri sana kuliko wali. Wajua watu wamekuwa wakipika wali mweupe mweupe, wali wa nazi. Kwa hivyo hii baghali polo pia itakuwa ni kitu kipya.
Kitu kipya. Na pia kwa Mkenya, kwa yoyote yule anaweza kukipika. Sababu nini, hizi bidhaa zake zapatikana pia kwa urahisi.
Kabisa.
Ni zile zile za kawaida, jina tu ndio la kigeni.
Yeah, lakini kama mtu anashindwa kuisema baghali polo, anaweza kuita tu wali wa dania.
Wali wa dania.
Wali wa dania na nanaa. Maana hii nanaa kwa kizungu inaitwa mint leaves. Kwa hivyo hapa dania yangu nishazi katakata vidogo vidogo.
Naam.
Kwa hivyo hapa nitaangalia kama maji yangu iko tayari, nianze kuwekelea mchele ambaye tulirokesha na maji.
Na maji yatakana achemke sana hivyo.
Maji yakichemka ndio ni nzuri zaidi kuliko uweke maji baridi na uweke mchele wako ambao umerokesha. Huwa tunasisitiza sana maji yawe yamechemka vizuri. Kwa hivyo acha niachuje haya maji alafu nitie kwenye maji ya moto.
Naponda na iliki tu peke yake.
Na iliki peke yake. Je, wewe ushawahi sikia chakula ya aina hii?
Sijawahi kisikia. Usikia tu vegetable rice ile ukatia hizo dania na peas, ule wa maboga boga.
Wali wa mboga.
Kwa hivyo naponda mpaka ilainike, sio?
Lakini ongezea tu chumvi kidogo kwa sababu
Ili ilainike, naona ruka ruka. Hii iliki ulisema ni harufu, yatoa harufu nzuri.
Yatoa harufu nzuri, yaongeza appetite.
Ya
Tunaikoroga ile mchele.
Na hiki chakula hutumika wakati gani labda?
Unaweza kukula wakati wa mchana, chakula cha usiku. Ni vizuri hata ukipika nyama ukaanga, ukipika na chicken masala, unaweza pia kuila. Yeah. Huwa ni tamu sana. Kwa hivyo sasa hii mchele iko tayari. Kwa hivyo tunaenda kuchuja maji yote katika hii bakuli langu ambayo iko hapa. Sawa?
Hakikisha maji.
Unaweza nisaidia na mafuta yako kwa chupa?
Tena?
Naongeza. Tosha. Kwa hivyo tutatumia hii. Ya. Ngoja tuchukue kijiko. Mafuta ikishapata moto, utatia ndani kitunguu saumu yako. Alafu utamimina
Mhm.
yale nana na dania.
Nanaa hiyo na dania.
Labda ukinisaidia na maji kidogo, umimine hapa ndani ndo tuyakoroge kiasi tu, maana tunataka unaona hivyo. Alafu sasa hapa ndo tutaweka yale mchele wetu, ndio.
Mchele wetu.
Kwa hivyo tutabeba hii mchele wetu hapa, alafu nisaidie
Nikusaidie nini?
kuyatoa hapa kando, alafu nichukulie hizo njugu hapo. Haya, mimi hapa ndani
Zote.
zote,
Naam. Inapendeza.
ile harufu pia na ile wali wako sasa balewe nyeupe yawa inakuwa na rangi sasa. Alafu tunaifunika kama dakika 5 peke yake kwenye moto, ndio.
Mtazamaji, wacha twende mapumzikoni kidogo. Tukirudi tutaangalia baghali polo yetu imefikia wapi.